Media 1, na leo kwenye maiki nimesimama mtu mzima Christy Boy underscore TZ. Lakini pia kama wewe ndo mara yako ya kwanza unatembelea YouTube channel yetu ya Bongo Media 1, cha kufanya gusa maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, lakini pia bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza na hapo utakuwa turn on notification. Sasa moja ya stori kubwa ambayo mimi binafsi na kusogeza right now kutoka hapa Bongo Media 1 is all about a interview ambayo ameifanya msanii Singah all the way kutokea kule Lagos nchini Nigeria, ambapo mwamba amemwagia sifa za nguvu mtu mzima Alikiba, akisema kwamba ni mshikaji fulani ambaye ni fundi sana katika swala nzima la uimbaji, lakini pia ni mshikaji ambaye sauti yake imekuwa ni silaha kubwa katika muziki wake ambao anaofanya every day. Na hii imekuja tu baada ya msanii Singah kuwa na kazi au project na mtu mzima Official Alikiba all the way kutoka kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania, au kutokea kwenye ardhi ya plus 255 nikimaanisha nchini Tanzania na East Africa kwa ujumla. Hasa msanii Singah by the way, katika hiyo interview bana ameulizwa vitu vingi sana ambavyo yeye kwa namna moja au nyingine ameweka wazi. Cha kwanza ameulizwa zawe ambavyo imekuwa ni rahisi kwa yeye kufanya kazi au kumshirikisha msanii mkubwa kutoka East Africa ambaye yeye binafsi anamwita kwamba Norwegian, akimaanisha kwamba ni mkongwe fulani ambaye anafanya mziki mzuri sana na ambao unaishi. Na Singah akaweka wazi ya kwamba miongoni mwa ndoto yake kubwa siku zote ilikuwa ni kuja kufanya kazi na mtu mzima Official Alikiba. Na kama utakumbuka kipindi ambapo msanii Alikiba ameenda kuweka kambi kule nchini Nigeria, the first time tuliona moja ya video clip kama unavyoiona right kwenye skrini yako ikimuonesha Singah akiwa studio akifanya kitu na mtu mzima Official Alikiba, na watu wengi tukahisia kwamba huenda ni mtu mzima Alikiba amemshirikisha msanii Singah katika project yake. Na katika hii video clip kama ulivyoiona ni video ambayo inamuonesha Singah akiwa na msanii Mayokani. Huyu ni msanii ambaye amesainiwa chini ya lebo ya Davido Music Awards White. Na mwisho wa siku tukagundua kwamba kumbe ni Alikiba ndio alioshirikishwa na msanii Singah, na huenda mwaka huu Alikiba akafanya makubwa mengi sana. Sasa Singah katika hiyo interview ameifanya kule nchini Nigeria amekilia kwamba alikuwa anatamani siku moja kama itatokea akafanya kazi na mtu mzima Official Alikiba, lakini pia amekilia kwamba Alikiba anamkubali sana na ni miongoni mwa watu ambao kwa namna moja au nyingine amekuwa akiwafuatilia kwa muda mrefu na alikuwa anatamani siku moja aweze kufanya naye kitu. So hivyo anamshukuru Mungu kwa kuweza kufanikisha issue ya yeye kufanya kazi na msanii Official Alikiba kutokea nchini Tanzania. Na kama utakumbuka tu project ambayo msanii Singah anayezungumzia ni ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Somebody, ambaye kwa sasa tayari video clip ya video hiyo imeshapostiwa kupitia kurasa zao za social network, nikimaanisha kwenye official page ya Instagram ya mtu mzima Singah, lakini pia kwa mtu mzima Official Alikiba pia ameshaiposti. Na hivyo mnamo tarehe 25 mwezi huu wa pili ngoma hiyo itatoka official. Sasa Singah anaendelea kuweka wazi ya kwamba miongoni mwa vitu vikubwa ambavyo yeye alivitarajia ni siku moja afanye kitu na mtu mzima Alikiba. Na kama unavyojua ukimzungumzia msanii Singah ni miongoni mwa wasanii wakali kutokea kule nchini Nigeria ambao ni new generation, lakini pia na ngoma nyingi ambazo ni ngoma kali sana. Kwa wale ambao wamefuatilia mziki wa msanii Singah utagundua kwamba ni msanii ambaye ni fundi sana na ngoma zake Amepenya sana hata hapa nchini Tanzania, ngoma zake zimeshapigwa sana, lakini pia East AFRICA kwa ujumla, msanii Singah ni msanii ambaye anafahamika sana, lakini pia ni new generation. So na kama unavyojua mtu mzima ALIKIBA pia ni miongoni mwa msanii mkali ambaye wasanii wengi wanatamani siku moja kufanya nao kazi, lakini pia hata wasanii kutokea kule nchini Nigeria wanamsimikia sana na wanatamani siku moja wangefanya naye kitu, na miongoni mwao ni pamoja na Singah ambaye kwenye hiyo interview amemwagia sifa sana mtu mzima ALIKIBA. Na hata kama sio Singah tu, utakumbuka tu kipindi ambapo ALIKIBA ametia timu kule, utaona ALIKIBA alikuwa na wasanii wengi ambao walijitokeza kwa wingi kwenda kukutana naye. Tulimwona msanii kama Rude Boy ambaye mtu mzima ALIKIBA na timu yake nzima walitia kambi pale Nigeria na walidondoka mpaka kwake pale kwa mtu mzima Rude Boy. Lakini pia ALIKIBA huyo huyo tukamuona yupo na msanii mmoja fundi kutokea kule nchini Nigeria maarufu kama Official Plays. Ukizungumzia Official Plays, miongoni mwa artist mkali sana kutokea kule nchini Nigeria ambaye uimbaji wake sana upo kama wasanii kutokea kule nchini Marekani, na kusikiza ngoma zake unaweza ukajua kwamba sio Mnigeria, lakini pia ni msanii kutokea huko huko nchini Nigeria. Lakini pia kuna wasanii wengine kama Mayokani na maproducer baadhi kutokea kule nchini Nigeria, na wote hao wamefanya naye kazi. Sasa Singah anaendelea kusisitiza kwamba anaamini kabisa ngoma ambayo amemshirikisha mtu mzima ALIKIBA ni ngoma moja kali sana. Mashabiki zake wakae mkao wa kula kumsupport na kuhakikisha kwamba ngoma hiyo wanaipushi ili iweze kufika mbali zaidi. Na Singah anaweka wazi ya kwamba ngoma hii aliyomshirikisha mtu mzima ALIKIBA ni miongoni mwa ngoma zake kubwa ambazo ye binafsi anaamini zitapenya na zitafika mbali zaidi. Bana, una mtazamo gani kwanza kuhusiana na issue ya Singah kumwagia sifa mtu mzima ALIKIBA akidai ya kwamba sauti yake imekuwa ni silaha, lakini pia ni miongoni mwa vitu ambavyo vinamvutia yeye na ndio maana akaamua kufanya naye kazi? Lakini pia unazungumzia vipi combination ya Singah featuring ALIKIBA kwenye ngoma yao mpya inayokuja very soon maarufu kama Somebody, na itatoka mnamo tarehe 25 mwezi wa pili 2021. Bana, niachie maoni yako hapa chini katika sehemu ya comment section. Jina langu naitwa Christy Boy underscore TZ. Bana, bye bye, see you next time.